Tukiwa katika ukumbi wa dimba maarufu la Zanzibar Mao Zedong mjini. Na leo shughuli kubwa kwa Real Vico imefanyika hapa ikiwa ni kutambulisha jezi, lakini pia kumtambulisha nahodha wao mpya kwa msimu huu wa 2024 2025. Mengi yameongelewa hapa ikiwa ni mgeni rasmi alikuwepo na ameongea, lakini pia wengi kutoka Real Vico wameweza kuongea. Lakini sambamba na hayo tukamsikilize na captain mpya wa timu hii, ni yapi ambayo ameahidi na udhamini wao mpya ambao wameupata hapa ndani ya Real Vico.
Tumeshakuwa ndugu Lilvico pamoja na Bluebird, sote tunapeleka hivi vitu viwili vyote viende pamoja. Tunapoona Bluebird ipo, ina maana na Lilvico ipo. Na tunapenda kusema kwamba tunatamani pia tuwe tunafahamishwa kama kuna siku kuna timu labda mnaenda kucheza sehemu fulani, basi na sisi Bluebird tuwepo pale. Kama ipo nafasi ya kuja hata na wanafunzi, tunaweza tukafanya hivyo tukawaleta nini wanafunzi. Kwa hiyo unacheza, lakini mashabiki wapo wa kutosha tayari wanakushabikia kuhakikisha kwamba ushindi unafanyaje, unapatikana. Mimi kikubwa napenda ni kuwapongeza kwamba kwanza tumekuja katika timu ambayo mna struggle. Mna struggle na mmetuonyesha kwamba hatuzungumzii nadharia, tunaongelea kwa nini? Kwa vitendo. Kwamba Lilvico tunaupiga mwingi, tunapambana kwa ajili ya kuleta nini? Ya kuleta ushindi nyumbani. Jambo kubwa ambalo nataka nizungumze kwa upande wa wachezaji. Wachezaji tunacheza mpira, tuna sifa moja wachezaji. Tukishaona tumekaa vizuri, basi tunamuona yule kocha anayekufundisha, unamuona si lolote wala sio nini, sio chochote. Naomba niwaase wadogo zangu ya kwamba mafanikio ili uweze kuyapata, kitu cha kwanza lazima uwe na discipline. Lazima uwe na nini? Na discipline. Discipline inaanzia nje ya uwanja na mpaka ndani ya nini? Ndani ya uwanja. Mchezaji mheshimu mchezaji mwenzako. Mchezaji mheshimu kocha. Sio kocha anakuambia fanya kitu fulani kwa sababu haujakipenda. Yule ni mwalimu wako, lazima ukubaliane na kile ambacho anafanyaje, anakisema. Tumeelewana eh? Mkubwa hakosei, anateleza. Kwa hiyo kama kocha ameteleza kwa wakati huo, wewe tii kile ambacho anafanyaje, anakuambia. Fanya hivyo na naamini mafanikio utaweza kuyafanyaje, kuyapata. Lakini jambo la pili ambalo nataka niwahusie wachezaji, ili uweze kucheza mpira vizuri, lazima uijali afya yako. Lazima uijali nini? Afya. Bila kujali afya yako huwezi kucheza mpira nini? Mzuri. Mtakuwa mashahidi kwenye timu hizo kubwa ambazo zinafanya vizuri, sijui Yanga, sijui Simba, kuna wachezaji walikuwa na majina mazuri, lakini baada ya kuanza kufanya vitu vya ovyo, ulevi, kupenda sana anasa za wanawake, unakuta ile morali ya mpira inafanyaje? Inapotea. Kwa hiyo naomba niwahusie sana, jitahidini sana kuzitunza afya zenu. Usiwe unafanya kila jambo, chagua vitu vya kufanyaje, vya kufanya. Tunaelewana wachezaji? Chagua vitu vya kufanyaje, vya kufanya. Yaani sio kila jambo limetokea, hapana. Tumia muda wako mwingi kufanya mazoezi, tumia muda wako kuwepo uwanjani, na muda wa kwenda uwanjani, kocha amekuambia fika saa 9, jitahidi ufike saa ngapi? Saa 9. Kuna mchezaji mmoja maarufu sana, mkubwa sana, anafanya vizuri. Lil Messi. Lil Messi anafanya vizuri kwa sababu gani? Anaambiwa tufike uwanjani saa 9, yeye anafika saa 7, anaanza kufanya nini? Kufanya mazoezi. Kwa hiyo anafanya hivyo kwa sababu anajua kabisa ninachokifanya ni kwa ajili yangu, sio kwa sababu ya nani? Ya kocha.
Mimi kwa upande wangu najisikia vizuri sana kuchaguliwa kuwa nahodha wa timu hii na naahidi kwamba tutafanya vizuri msimu huu, na pia tunawashukuru board members wote wa Bluebird kwa kutudhamini na kutupa zawadi kama mipira, jezi, bibzi, vifirimbi na stopwatch zile. Tunawashukuru sana, tunawapa asante sana. Kuwakilisha wenzangu kwamba msimu huu tutafanya zaidi tuliofanya msimu uliopita. Kama msimu uliopita tulichukua kombe moja, msimu huu tutajikaza ili tuletee makombe mawili ili apate kufurahi zaidi na wadhamini wengine apate kuja kutusaidia katika ili kuendeleza vipaji vyetu.
Hiyo ni Real Vico Academy, ikiwa kama nilivyokuambia awali ni uzinduzi wa jezi sambamba na kumtambulisha nahodha wao mpya wa msimu huu. Natumai umeelewa vyema na pia umepata kujifunza mengi kuhusiana na uzinduzi huu ambao Umefanyika hapa siku ya leo katika ukumbi wa viwanja vya Mao Zedong Unguja mjini. Lakini mimi nikwambie tu hadi hapa sina la ziada. Niliyekuongozea ni mimi sport lady wako Rehema Shaibu Rebella, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara, lakini nyuma kamera ni Ali bin Haji akiendelea kusimama vyema kabisa ndani ya viunga vya Asam Sports. Nikwambie tu bye bye, lakini usisahau kuendelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea ndani ya Asam Sports.